Safi mtazamaji wa Amaica Live, ndani ya Amaica Live tunaangalia mambo ya Western politics inakuaje. Tumetoka tuko by elections mbili Kakamega County, tumekuwa Kisa East, tumekuwa Malava na tumeweza kuona MP wa Malava akikuwa sworn in yesterday. Alafu pia tuna expect kwamba MCA wa Kisa East he will be sworn in. Lakini hayo kando, manake tuna viongozi ambao wanasema kwamba Kakamega inafaa iweze kuwekwa katika mahali fulani, na hao viongozi wamesema 2027 they are coming and they are begging and they are requesting for our votes, ili kwamba tuweze kuwapa chance ya kuweza kutusaidia kuona kwamba Kakamega inaweza kutimiza yale ambayo tunahitaji. Kwa bahati nzuri tu niko na mama hapa mrembo sana kutoka kaunti ya Kakamega, amewahi kuwa nominated MCA, alafu pia anataka kiti cha uwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kakamega all the way from Mumias West. Napenda kwamba aweze kujitambulisha. Karibu sana.
Asante sana.
Ehe.
Kwanza ningependa kushukuru uongozi wa Amaica kwa sababu ya hii nafasi.
Yes.
Sichukulii kwa mzaha kwa sababu watu ni wengi ambao wangekuja hii asubuhi, lakini mimi kupata nafasi na shukuru administration ya hii station na kusema asante.
Yes.
Kwa majina mimi ni Mama Jackie Okanya.
Karibu sana.
Papers ukinitafuta utanipata kama Jacqueline Mwaha Okanya.
Aha.
Mimi ni mzaliwa wa Matungu constituency, Mayoni Ward, Ebusembe Village. Nisiposema Ebusembe Village, wale watu wa nyumbani watanishangaa. Alafu kisha ninaishi Mumias West constituency, Enyapora Village. Nisipotaja Enyapora Village, watu wangu wa Nyapora watasema makosa. Kwa hivyo natoka kule Nyapora Village na nikikuja hapa ninajua ninawakilisha. Ninawakilisha hizo constituency mbili na kwangu nina Navakholo constituency. So mimi napenda kujiita msichana wa Mumias. Huwa unajua mtu atasema na Jackie si ni mama, lakini najiita msichana wa Mumias kwa sababu wakati tukikua ni roho yako inabaki jinsi unavyotaka iwe. Ukijihisi jinsi ulivyo, mimi najisikia kama msichana.
Wewe ni mama, we mzee? Ha?
So nitafanya vitu za kusaidia wale wasichana waamke wawe jinsi nataka wawe, so that I can remain as their role model.
Aha.
So mara nyingi napenda kujiita msichana wa Mumias. So huyo ndio Jackie. Jackie is a lifestyle coach.
Yeah.
Jackie is a mentor. Jackie is a business advisor. So kwa hali yangu kabisa huwa napenda nitoe wale ambao hawajafanya biashara waweze kufanya biashara, na ndiposa nilikuwa certified na ILO, International Labour Organization, as a trainer.
Aha.
So naweza nikakutoa mtu ambaye hauna wazo la biashara na nikulete uanze kufanya biashara na ufaulu, sababu ni wengi wako na huo ushahidi.
Naongea mpaka jamaa wa kamera amesema hapo hapo umekuja vizuri. Sasa yapo mengi ya kuzungumzia sana mama, kuna mengi ya kuzungumzia katika mambo haya ya siasa. Nashindwa nianze na jana ama nianze na kitambo, lakini wacha tuanze na jana, maanake hapo ndio kuna uhondo.
Iko fresh.
Iko fresh sana, iko fresh sana.
Ya jana iko fresh.
Ya, jana iko fresh. Zungumzia kidogo Malava, manake pia ukipata nafasi ya women rep utakuwa Malava ni yako.
Malava ni yangu.
Yes, hebu izungumzie imekuwaje, by election imekuwaje? Tumeona upande wa upinzani wakilalamika, oh tulichezwa sijui nini nini, wenyewe wanalaumiana, lakini wewe tusaidie tu kuweza kujua kwamba nini kilifaa kifanyike na nini kimefanyika na hiyo inamaanisha nini kwa watu wa Malava.
Asante. Asante sana. Mimi kwanza napenda siasa na napenda siasa safi. Na wakati tumetoka kwa kura 2022, mimi nilisimama kiti cha ubunge cha Mumias West na nilikuwa kwa chama cha ANC, hiyo ni Kenya Kwanza. So wakati tumemaliza ikawa ANC inashikana na UDA.
Yes.
So singeweza kujichanganya kwa sababu mimi ni mfuasi wa Musalia Mudavadi. Yeye ndio babangu kisiasa. Unajua mara nyingi watu hutafuta baba tofauti, lakini Mungu ndio hupatia mtu babake. So Mungu alinipatia Musalia Mudavadi kama babangu kisiasa. So Musalia Mudavadi wakati tumeungana na chama cha UDA, hapo ndiko mahali niko. So in a short while by election, bahati mbaya, Mungu alaze roho ya marehemu Malulu Injendi mahali pema. Akawa amelala na watu wakawa wanazungumzia candidate atakuwa nani. Na mimi sikuwa na shaka kwa sababu David Ndakwa yeye amekuwa kiongozi wetu kwa bunge, minority leader 2 terms sasa.
Kakamega County Assembly.
So mimi nilikuwa nimejua sitarudi Kakamega County Assembly. Nilijua, in fact nilimwambia 2032 utakapokuja bunge utanipata kule.
Aha.
Mimi ndio nitakumentor, lakini vile Mungu huwa anapanga. Sasa tena David Ndakwa tena amenitangulia kule bungeni.
Yes.
So mimi tukawa tumejua kwamba kiti cha Malava kiki fall vacant in 2032 because kila mtu anatamania uzima kwamba tutakuweza kukua na elections na David Ndakwa atachukua kule. Na hata akikuja kutafuta UMCA, haja yake haikuwa UMCA, haja yake ilikuwa ubunge.
Aha.
Lakini kwa sababu ni mtiifu, wakati party leader wetu Musalia Mudavadi alimwambia kwamba hautasimama ubunge kwa sababu Malulu Injendi yako kule. Na it happens that Malulu Injendi pia ni relative. Unajua sasa kwa Waluhya sisi wote tuna ukoo. Huwezi ukadhania ati kwamba kuna mahali tu tumeshikana.
Kuna mahali tumeshikana. Yes.
So akasema Malulu Injendi pia ni familia yake. So hata simama. Musalia Mudavadi amemkanya akamwambia arudi MCA. But kile alichotaka akikuja siasa ilikuwa ubunge.
Ubunge.
So venye ili fall vacant, tukaanza kusemezana, nikampigia simu, nikamuuliza minority, tulikuwa tunamuita Maino, short form ya minority.
Yeah, no, yes.
So tukamuuliza Maino, kuna vacancy imepatikana, unaiona namna gani? Akasema wacha tushawishiane na party leader Musalia Mudavadi, atakachoniambia ndicho tutafanya. So nikamwambia sawa, sisi tuko jeshi, tutasukuma. Ikitoka kwamba tunaenda kwa ground, wewe tueleze tu. So wakati imefika kwamba tunaenda ground, minority akatueleza na tukaamua kwamba tuingie tumsaidie. Kulikuwa na mambo mengi ya kuchagua kuenda kando na kando, but ukikuwa na loyalty na kwamba unafuata kile babako kisiasa anapanga, hiyo ndio barabara utachukua. Wakati tukaingia kwamba watu waingie kwa mchujo wa chama, nikawa na mchujo ya Kisa East na ya Malava.
Yes.
Nikasema hii wacha wamalize mchujo, kwa sababu singependa kuenda kando na kile party leader wangu anataka. Wacha Malava wamalize mchujo, nitarudi pale. So mimi nikafanya mchujo wa Kisa East, ikatoka vile ilitoka.
Yes.
Sasa tukarudi kwa kazi ya Malava. So vile David Ndakwa aliweza kumaliza nominations za Malava na akapata, ground ilitoa David Ndakwa na kila mtu akawa amemdharau. Na ndio sababu mwimbaji alisema wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Alikuwa underdog fulani hapo. Kwa heshima.
David Ndakwa saizi ndiye anasalimiwa kwa heshima. Kwa sababu gani? Opinion polls zilikuwa zinamtoa na percentage kidogo sana, lakini ukiangalia nikisema kwamba Faruk asante, na nilipoenda pale ground, meeting ya kwanza ya Malava, niliweza kuomba Farouk Kibet, presidential aide wa president wetu William Samoei Ruto. Nilimwambia Faruk usitoke Malava, na nafurahi kwamba alisikia. Faruk hakutoka Malava.
Mapema ulimwambia tu mapema.
Nilisema mapema, hata clips ziko nikisema kwamba Faruk, tulikuwa kwa kanisa ya Salvation Army na Tuvei alikuwa pale na viongozi wengine walikuwa pale, nikamuomba nikasema liwe liwalo, usitoke Malava, hata kama itabidi tukutafutie chumba kidogo tu ambacho hakina gharama, tukutafutie chumba kidogo uishi.
Yes. Uishi.
Na unajua tu venye kina baba huwa kuishi peke yao ni ngumu, tena tumuongeze kwa sababu ni shemeji, tulikuwa tumuongeze mtu aweze kukaa, na kweli alikaa, asisikie baridi akiwa Malava.
Asihisi baridi akiwa Malava.
Na mimi namshukuru Farouk Kibet. Mara nyingi ukiwa na nguvu nyingi, yani kiakili na stamina na msukumo wa kufanya kile unataka kufanya, mara mingi huwa unachukiwa. Hata ukiangalia kwa wale viongozi ambao wanachukiwa kisiasa, wanamleta yeye among those people, but it is because of ushawishi na nguvu ambayo ako nayo ya kisiasa.
Yes.
Akitaka kufanya kitu yeye anasukuma. So nafurahi kwamba tulipopata kwamba candidate ni huyu, kwa hivyo teams zikashikana. Mtu mwingine pia ningependa kumshukuru ni Mheshimiwa Caleb Burudi. Caleb Burudi pia aliwacha shughuli zake zote pale na akaweza kukaa Malava na akasukuma. Caleb Sunguti yeye pia alikuwa ametaka ugavana, akawacha shughuli zake akasukuma. Nishukuru Shimaka wakili, akawacha shughuli zake za Mombasa wakasukuma.
Yes.
Ryan mtoto wa marehemu, yeye pia akawacha shughuli na akasukuma na Kangwana.
The late.
Na pia niambie familia ya marehemu Andanje pole, kwa sababu I'm sure kura huwa inatoa vitu tofauti na yule akaweza kulala, but hawa viongozi wengine wote ambao walikuwa wanasimama kura wote waliwacha shughuli zao na wakashikana nyuma ya Ndakwa. Na nikwambie kitu moja tena kinachotokea hapo ni kwamba jamii zote Politics zetu za Western za huku nyingi zinakuanga za clans. Jamii zote ziliweza kuacha shughuli zao na zikaungana nyuma ya David Ndakwa. So nimwambie Mheshimiwa Seth Panyako pole kwa hii wakati, kwa sababu siasa inanionyesha kwamba chest thumping haitakusaidia. Seth Panyako alikuwa na kujipiga kifua kwingi, na kila mara unapojipiga kifua kwa sababu unaona yule umepatiwa ni Daudi, umepewa David, wewe unajiona kama Goliath.
Kaka dogo hapa.
Inatakana unarudi kwa maandiko na unauliza David na Goliath hadithi yao ilienda namna gani? So for Kakamega County, David Ndakwa aliweza kuemerge winner not because of anything but because of teamwork. Watu walishikana na wakasema liwe liwalo, David Ndakwa ndiye ataapishwa kama mbunge. So ni furaha mingi kuhusika na upande ambao ilifaulu. Nina furaha sana, nina heshima sana na watu wa Malava. Watu wa Malava nilishinda nikiwauliza mnanipenda? Kwa sababu hiyo upendo ndio itafanya wampatie candidate wangu kura.
Yes.
Nilishinda nikiwauliza nikirudi mtanikumbuka? Na wanasema watakumbuka. So nilikuwa najaribu tu kuweka kwa kichwa chao, kama utasahau sauti ingine, kumbuka hii sauti kwamba mama anaomba upatie David Ndakwa kura, na si David Ndakwa tu kura, utakuwa umepatia two term kura. Na kwa hii kura unaona Gavana Baraza yeye pia hakuachwa nyuma, aliwacha system zake zote zikakuja zikatafuta hii kura ya Malava. So Fernandes Barasa, hiyo ni ishara kwamba Malava ni two term. Unaona hizi vitu hatuwezi tukaacha kuzisema. Those are two term for Fernandes Baraza. Inachapa pia two term for Daktari William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Ticket ambayo imepata hicho kiti cha Malava ni UDA.
Yes.
So inakuambia lineup yangu. So unaona watu wa Malava waliipatia ni serikali, hao wataki njaa.
Mambo inaenda tu hivi.
Hao wanataka soft life. Na soft life iko kwa serikali.
Hakukuwa na possibility kwamba Ndakwa angepoteza.
Possibilities ziko sababu kura iko na pande zote. Sasa kura kile unatakana tu kufanya ni strategy. Ukistrategize vizuri utakuwa mbele ya mwenzako. Ukistrategize vibaya, pengine nikague tu kidogo kile Seth alifanya. Asubuhi mapema, mimi nimeokoka, labda sikusema hilo. Na ninaamini kwamba utakula maneno ya kinywa chako. Whatever you confess, you will possess. Asubuhi mapema, hata kura haijasonga, I think it was by saa 3. Tayari Panyako alikuwa analaani kura yenyewe. Hakuna vile ingejaa kwa upande wake, hata ingekuwa namna gani, sababu tayari maandiko huwa hayawezi kuenda bure. Scriptures zitakuwa answered every time. You confess negative, you will eat positive. You confess positive, utakula positive.
You eat positive.
Ukiconfess negative, utakula negative.
The same.
So hiyo ndio matokeo walitaka kupata pale. So kura ya Malava imekuonyesha wazi kuwa na confidence but kuwa na kiasi. Usikuwe na confidence kupita kiasi. Kuwa na confidence kiasi, muamini Mungu, yeye ni mwaminifu. Huwa anainua vilivyodharauliwa na anaviweka kukaa na wafalme.
Msichana kutoka Mumias, tuzungumzie, bado tuko tu kwa Malava na Western at large. Tunazungumzia jamii ya Mulembe. The other side walikuwa wanazungumzia kuhusu ni ukombozi wa Mulembe Nation. Na wakawa wanasema kwamba kura kwa Panyako ni kura na heshima ya jamii ya Mulembe. Hili lina maana yote kwa siasa za unity ya Mulembe?
Ziko na maana kabisa. Na hapo ndipo watu wa Tawe movement wanapoteza kidogo. Mimi siasa niliingia na Raila baba marehemu, wanaita ukiwa umekufa vizuri unaitwa hayati. So na hayati Raila Amolo Odinga baba.
Raila Odinga.
Yeye ndiye alikuwa, yani ningetaka kukuwa na baba ningemtamani awe baba sababu ya jinsi alifanya vitu vyake. So niliingia na yeye, na Raila alikuwa hapigani na mtu. Raila alikuwa anapigana na issues, umaskini, ugonjwa, ujinga. You see? So ikiwa Mulembe Nation ama hii Tawe movement ingekuja na hizo kama agendas, mimi tungeelewana. Lakini wakikuja na haja ya kutaka kupiga Musalia, hatuwezi kuelewana. Wakikuja na haja ya kumpiga Weta, hatuwezi kuelewana. Haja ya kumpiga Oparanya, hatuwezi kuelewana. Kwa sababu gani? Hawa ndio baba zetu wa siasa yetu ya Western. So ukiwatoa mbele, tunajishika wakina nani? Tunaweza tofautiana kisiasa mahali moja ama pawili na hawa wa baba, lakini hatuwezi tukawatoa kwa history yetu ya siasa ya Waluhya. Lazima wawe, ndipo sisi tuweze kusimama kwa mabega yao. Kwa maandiko wanasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Na Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. So hawa wazee, nianze na Musalia Mudavadi, babangu kisiasa. Niende kwa Weta, niende kwa Oparanya. Hao ndio mitume wetu na manabii wetu wa kisiasa.
Siasa.
So tunajengwa juu ya wao. So ukitoka kule useme wewe unakuja na haja ya movement fulani na ni hawa unapiga, for me unanipoteza, hutanipata. So wakisema kwamba tunakuja kukomboa jamii ya Mlembe, niende kwa mtu kama Natembeya. Natembeya ako na county. He has a government. Alete a showcase ni nini amefanya hii Tawe movement kule Trans Nzoia, tutamwamini.
Trans Nzoia.
Lakini tu rhetorics, kuongea ili upate ubabe, kuongea ili upate kubishana, na nakasirika na Natembeya sana. Kwa sababu gani? Amefanya tukapoteza kiti cha chief majority ya Khalwale ya Senate.
Senate.
Ni yeye amefanya. Kwa sababu kama haja yake ni kukomboa na kulinda nafasi za Waluhya hapa Kenya, mbona amepoteza ya Khalwale? Unapata? So for mimi niko na shida na Natembeya, niko na beef na yeye kwa sababu amemdanganya Khalwale na tukapoteza hiyo kiti. Hiyo kiti ilikuwa inaajiri staff 150 and I'm sure a bigger chunk ilikuwa ni Waluhya. Unanipata? So kama Natembeya haja yake kabisa ilikuwa ni kutetea Mluhya akae kwa kiti cha juu, kiti cha kwanza chetu kwa ambazo kando na zile za ya Weta, ya Musalia na ya Oparanya, ambayo ilikuwa inafuata ni ya Khalwale.
So inamaanisha angetetea wenye wako kwa nafasi, sio kuwaporomosha tena.
Wabaki, sio ukiwaporomosha tunaharibu. Protect the gains. The first thing Natembeya should be doing, protect the gains. Gain number 1, Musalia Mudavadi. Gain number 2, Wetangula. Gain number 3, Oparanya. Number 4 was Senator Khalwale. Tume reduce, tumerudi kwa 3. So what is Tawe movement doing? Tawe movement inatupunguzia. Kama tumepoteza hii ya Khalwale, tumeipeleka kwa Wakoli. Wakoli hii ni first term yake. Huwezi linganisha na uzee wa Khalwale kwa siasa. Wakoli hawezi kaa mahali Khalwale alikuwa anakaa. Never.
Sasa nizungumzie hili, nataka nitakuwa na hii mifano. Wakati hayati Raila alikuwa hai, of course alikuwa na watu ambao hawakubaliani naye from Nyanza. Hatukuona wakimuita majina Ruto being kingpin wa Kalenjin, of course kuna watu hawakubaliani na yeye, lakini hakuna mwenye anarusha mawe.
Wakumwita majina. Kabisa.
Nini kinafanyika Western kwamba tukitaka kusimama lazima turushiane mawe? Because kama ni hivyo tuna manabii wetu akina Papa wa Roma na Mudavadi, ambao kama viongozi wengine labda Khalwale Natembeya na any other, all they could have done ni kuwapaka, kuwekea maua kwamba ya ni si tuna nini kinafanyika na jamii ya Mlembe kwamba hatuwezi jifunza kwa jamii zingine?
Hawa ni wetu. Jamii ya Mlembe kitu kinatusumbua ni umaskini. Our people wako na poverty mindset, scarce mentality. Na hii poverty mindset ndio nilitangulia kusema kwamba mimi haja yangu ni kukutoa mwananchi ambaye hata hana idea ya biashara, tutembee na wewe upate idea, uweze kufanya biashara ili uweze kuamka. So tumebaki kwa hiyo mindset, sisi lazima tupeweko, sisi hatunanga.
Ndio.
Hiyo ndio mindset yenye Mluhya ako nayo. Na so hiyo mindset, scarce mentality, ukiona fulani ameanza kukua nayo unataka akose pia yeye, sisi hatunanga. Yaani unataka tujumlishe, sisi hatunanga. So badala tuache huyu mmoja aende, tena tutume mwingine aende, tena tutume mwingine aende, sisi hatuna hiyo akili. Haja yetu ni ku make sure kwamba ume pull down syndrome. Na ndio kitu inatuweka chini. Na unajua hakuna vile Khalwale na Natembeya wataelewana sasa wakati Khalwale amerudi chini kwa level yake. Walikuwa wanaelewana kwa sababu Khalwale alikuwa mdosi na huyu anafuata. So saa hizi kile naona kwa Natembeya, haja yake ilikuwa kuangusha Khalwale, Khalwale arudi aanze kumuomba yeye ili yeye aende juu, but haisaidii. Pale kile mimi najua ni kwamba pale kwa anga hakuna accidents. Accidents zinapatikana topa chini kwa magari. Lakini tukishapaa wote tunapanda juu ya mandege hatugongani. So wanaenda kugongana sasa because wamerudi wote chini. But in Luhya, the moment leaders ambao wanasonga, songea wenzako kwa hiyo meza. Hata kama ni hiyo mkate, tukatane wote, watu waanze kuona uongozi. So hiyo mindset yetu ya kupunguza inafanya wale Waluhya ambao wameenda juu wanaogopa kuleta hawa Waluhya wengine ambao wako chini kidogo hapa juu, kwa sababu mtu anakuja, atakuja bila fare, Atakuja bila vile aende nyumbani, yote ni mzigo yako. So huyu ambaye ako juu akifikiria hivyo anaona, ah, hata ni heri nisimuite, acha tu niende peke yangu. Wakati unamwambia kuja tuko na sherehe, atakuuliza unanisevla mpaka usevle. You see, so that kusevla inafanya viongozi ambao wako juu wanaogopa kuita wale wako chini. But ningependa kuchallenge wale ambao wako juu, tembea na hawa wa chini ili waone umaana ya hiyo uongozi. But wasipoona umaana ya uongozi wako, mara nyingi huwa wanaivuruta chini. Kwa sababu gani? Wanasema wewe usikae pale, wacha tujaribu tuweke huyu ambaye atatuvuruta sisi wote juu. But haiwezekani. Ombi langu ni kwamba hata wewe unapoitwa na kiongozi, jaribu enda na fare yako ili asione uoga kukuita kesho. Lakini kama umekuja bila fare, believe you me, next meeting hata kuita. Kwa sababu gani? Umemuinconvenience. Haukukuwa kwa budget yake. Na wakati tunapatiwa hizi roles, nobody gives you role ya kuweza kuentertain your family. So inatakana wewe pia ukishaona mtu wako ako juu, tafuta resources kidogo za kuenda nazo pale. Na unajua ndio jamii ya Central wanafanya. Hao huwa hawangoji kiongozi awapatie. Immediately kiongozi amesonga pale juu, they start mobilizing resources ili waweze kupatia kiongozi wao aweze kusonga. So Luhya mindset, ningependa tu kuwa challenge, kiongozi akisonga pale juu, kama saizi tuko na Musalia, tuko na Weta, tuko na Oparanya, tuangalie ni nini tunaweza tukawaongezea ili tujimobilize sisi wenyewe. Shilingi 50 inasongesha. Hata 100 inasongesha, so that isiwe tu kabisa yule ako kule juu lazima apeane ndio tusonge. Wacha ikue yule ako juu, tunakuja kama ni fare yako, hata kama hautampa, kuja na fare yako. Isiwe tena yeye atafute fare vile wewe unatembea, tafuta tu fare yako, hiyo iko manageable.
Yes.
Sema nimeitwa niende nione Musalia Nairobi, nahitaji 5,000. Tiketi ya kwenda, tiketi ya kwenda mahali pengine pa kulala. Beba shilingi yako 5,000, enda malizana na yeye, mwambie asante umwami, sijakuja na kitu kingine, but nilikujia na kuku. Tembea na kuku, kuku ziko nyumbani, usiende tu. Beba kuku, pelekea umwami. Mwambie nimekuja lakini niko na kuku hapa, enda wageni wakiongezeka wakule kuku. So tujaribu tubadilishe mawazo yetu. Usitembee tu kwa kukosa, ile kidogo uko nayo, songa nayo hatua nyingine. So hiyo itatofauti, na ndio sababu inafanya Waluhya tunabaki nyuma kiasi. Yaani hatuko nyuma sana, but mindset ikichange tu kidogo, Waluhya hatuko vibaya sana. Tuko na utajiri ambao tumekataa kuitumia.
Tuingie sasa upande wako, tutakuwa tunachanganya na haya mengine tunapoendelea. Zungumzia 2022 Mumias West. Ni kama uli retreat ama nini kilifanyika 2022 wakati ulitaka kwamba uweze kuwa mbunge maeneo haya, ndio tuje mpaka kwa women rep?
Mimi nilikuwa nominated MC. Okay, nilikuwa nominated in 2013 in ODM, but haikuwork. Siasa ina maneno mengi. So in 20 hiyo process nika work na Musalia Mudavadi. I was the Secretary General for Kakamega County branch ya ANC. So tukafanya kazi, tukaweza kupata nomination ya MCA. Na nikipata nomination, nilipata nomination nikisema sitaki nomination tena. Nataka nikishapata nomination niende nisimame ubunge niweze kupatia kina mama wengine nafasi. Sababu ukipatiwa nafasi ya nomination ni affirmative action, ni nafasi ya kuweza kuinua mama yule ambaye anawaza anataka kufanya siasa, akuje atest alafu aingie.
Yes.
Hisi inakupatia leverage because kina mama wanaanza kwa minus. Kina mama wanaanza na mama hana title deed, mama hana namna ya kusimama.
Yeah.
But ukipatiwa mama nomination, yule ambaye anataka kuingia kwa siasa umempea mileage. Umempea, ataweza kusave, ataweza kufanya kujipanga aingie kwa siasa. So that is what mimi nilifanya. Nikajipanga, nikajua nitasimama na ANC, nikakuwa karibu na party leader wangu Musalia Mudavadi, nikafanya kazi na chama na kweli nilipewa ticket ya ANC.
Yes.
Certificate iko, ni vile sikuwa nimekupatia picha ili uweze kuwa nayo mapema. Niko na certificate ya ANC. So nilipopatiwa certificate ya ANC ikawa kwamba nimekuwa cleared niende IEBC nisimame. Nilienda mpaka IEBC, picha ziko. Uzuri mimi ni mtu wa Facebook. So ukienda Facebook ukisukuma utapata kila kitu ziko pale.
Evidence iko.
So nikaenda mpaka pale. Nikamaliza, tukaanza campaigns zetu. Of course, Kenya Kwanza, the problem ya vyama kuungana, kuna wale wataumia in the process.
True.
So vyama zikaungana na watu fulani walikuwa wanaambiwa watoke wawachie wengine, watoke wawachie wengine, lakini mimi nilikataa. Niliambiwa nitoke nimwachie Rashid Echesa, na nikasema sijakataa kuachia Rashid Echesa, lakini jinsi mnavyo address the matter ndio haitafurahisha watu wangu.
Yeah.
Siasa ukiwacha bila, uliona Malava. Malava wakati Ryan aliambiwa awache, Amepewa kazi South Africa. Wakati Shimaka ameambiwa awache, amepatiwa kazi kwa revenue.
Kangwana anaambiwa Uganda.
Wakati Kangwana ameambiwa awache, amepatiwa kazi Uganda. That hiyo ndio siasa.
Sio ukiambiwa acha unaacha hapo.
Hapana, tusemezane, I've invested. Nimeweka pesa yangu kwa hii kazi. Kuna watu nyuma yangu, hawa nitawaambia nini na nitawapatia nini.
Yes.
So wakati ninaambiwa niwache, ninaambiliwa kwa mkutano mkubwa Bomani. Na kuna ushahidi sababu iko Facebook, niliwakataza. Hapo ndio siku nilienda against my party leader na president na Weta walikuwa pale. Nikawaambia haiwezekani nije niambiwe niwache kusimama kura Bomani juu ya magari. Haiwezekani. We need a boardroom meeting.
Yeah.
Tuelewane ninawacha namna gani, na hata si hivyo haiwezekani, imechelewa. Nishakuwa cleared na IEBC, wacha nitafute zile kidogo nitaweza kutafuta kwa sababu ya wale waliniamini. Na ndio inanipatia nguvu ya kuendelea. So mimi nilimaliza campaign zangu zote ziko Facebook. Nilimaliza na nikaweza kukua kwa ballot paper inaonyesha nini, I was a candidate na nilimaliza. So hakuna mahali nili step down.
Ulienda mpaka mwisho.
Nilimaliza campaign zangu. It was a request and it was a request ambayo haikukuwa inapatia mama heshima. Ilikuwa ni request ambayo inaona kana kwamba unaweza tu kuambiliwa mahali popote, we toka, we hapana. Ilikuwa lazima nibebe kina mama na heshima ambayo nataka kina mama wabebwe nayo.
Wapata. Yeah.
Ningekubalia pale kwa magari ingemaanisha mama yoyote atakuwa na handoliwa na madharau. Lakini nilibeba kina mama na heshima kwamba jinsi wanaongelesha wanaume na heshima watoke kwa kiti, ndivyo hivyo waongeleshe kina mama kwa heshima. Kama ni kuwacha, si vibaya kuwacha. Unaweza wacha na upewe kazi ya maana ambayo itasaidia watu wako, si vibaya kuwacha. Lakini lazima ujiulize, hekima inakutuma ujiulize, ninaambiwa namna gani and what is the alternative?
Yeah.
Kulikuwa na options. Wanaweza kuambia uache na upatiwe nomination. Nomination pia ni ofisi tu. Ni vile hauna mandate ya the public, lakini ni ofisi ambayo umepatiwa na chama. So na nomination hii kukuwa kile nilikuwa nafikiria kwa hiyo wakati. So tungeongea vizuri, tungeelewana, na nirudi niambie watu wangu, wangeniambia haya sawa, tumekubali kama wakubwa wamesema hivi, fanya namna hii, lakini sikupewa nafasi ya kusemezana. So nobody requested in a manner that ingepatia ofisi ile nilikuwa naulizia heshima. Niliona kwamba ilikuwa ina demean ile ofisi, so sikuweza ku step down. Nilimaliza kura zangu, na hapo tunaheshimiana na Naika na Rashid na hao wote ni watu wangu wa nyumbani, na tunaheshimiana kisiasa. Kwa sababu gani? Nilimaliza safari yangu ya kutafuta kiti cha ubunge cha Mumias West.
Umesema jambo ambalo ni vizuri pia tulizungumzie, heshima ya mwanamke, na singetaka kuangazia other regions of this country, sana sana Kakamega. So far hatuna mbunge katika eneo bunge mwanamke. Inawezekana ni kwa vile kwamba mwanamke bado hajapewa heshima yake, lazima tungoje kwa women rep ndio apate hiyo heshima.
Mwanamke kwa culture ya Kiluhya bado hajapewa nafasi ambayo anafaa apewe, lakini kile ambacho ni wazi, hakuna mtu atakupatia nafasi. Nafasi unachukua mwenyewe. So na kiti cha ubunge kinahitaji close to even up to 50 million, na kina mama bado hawajafika hapo, mpaka utatakana kusaidiwa. Na mara nyingi wanaume wanaona ugumu kusaidia kina mama sababu watakuwa tagged vitu vingi. So unapata kiti ambacho kina uwepesi ni kiti cha women rep, then ujipange vizuri tena urudi utafute cha ubunge, sababu ukiangalia kwa Western Region mzima ni Teso peke yake wamepigia mama, wamepigia Mary Emaase, kulikuwa na Mango na kukawa pia na Julia Ojiambo.
Naam.
Busia wamejaribu, Kakamega County hawajawahi.
Busia wamejaribu.
Bungoma hawajawahi pigia mama.
Bado.
Busia hawajawahi pigia mama, Trans Nzoia bado. Unaona? So these are the larger part of Western hawajapigia mama kura ya ubunge. So wamepiga, hata ukiangalia mbunge women rep saizi wa Busia alijaribu kukua MP Matayos constituency mara tatu wakimwangusha, lakini vile amejaribu tu women rep mara moja wamempatia. So inakuambia wazi tungali tunahitaji kuhamasisha, na si I'm not discouraging wanawake ambao wanahitaji kusimama, sababu Kakamega County First Assembly walipigia mama mmoja kiti cha mama wawili kiti cha MCA.
MCA.
The second house walipigia wanne. The third house bado ni wanne. Na mimi saizi nina mentor kina mama 10, wards different 10, ambao nataka wachaguliwe kama MCAs.
MCS.
Mimi nikienda women rep nataka nianze na kumentor MCAs. Bado sijapata mama ambaye naweza nikamshika kwa ubunge. Lakini nataka nimepata mama 10 ambao nitashika na nihakikishe hawa wamekuwa MCAs in different places. Wanaweza kosa kuonekana na mimi, lakini hiyo ni kazi ambayo ninafanya chini ya maji. Nihakikishe kwamba hawa tutoke kwa wamama 4 tupeleke wamama 10 kwa bunge ya Kakamega County. So wamama bado tunahitaji kujiamini, sababu hata niliposimama wamama walikuwa wanapigwa, wanateteshwa na waume zao kwamba hamwezi mkapigia mama. Kulikuwa na hizo bado ki stereotype kiasi. Wangekuja wakwambia, "Aki mam, ningetaka kukupatia kwa, lakini mume wangu anasema wameshaelewana na mbunge fulani." Unaelewa? So kuna hizo zilikuwa zinatokea. So tunahitaji wamama wengi kusimama, because ukisimama mmoja, probability ya wewe kupoteza ni very high. Lakini wamama wakitokea, tuseme like in a constituency, wamama watokea wamama 10 wamesimama MP na wanaume 3, mama ndiye atachaguliwa. The probability imepanua scope ya nani atachaguliwa. So kina mama wajitokeze kwa wingi kusimama kiti cha MCA, kusimama kiti cha MP, kusimama kiti cha senator, kusimama kiti cha ugavana. Mama watokee wengi, na wakitokea wengi, chances of giving a woman an elective seat itakuwa very high. Lakini vile tuko hawajitokezi. Kwa hivyo bado hiyo wazo kuingia kwa akili za wapiga kura Kakamega kwamba mama anaweza kupata inakuwa bado ni ngumu kidogo.
Tuingie Kakamega County. Nini hakiko sawa Mama Jackie atakiweka sawa kama 2027 akichaguliwa?
Sipendi venye hatufanyi biashara. Nikiingia kama Woman Rep Kakamega County, haja yangu ya kwanza itakuwa kuunda niseme kama ma sales representatives wa kuhakikisha we get more people into business. Wakiingia kwa biashara, automatically kutakuwa na shilingi kwa mfuko ya mama, na itamaanisha gender based violence ambayo inasumbua ndoa zetu nyingi ama relationship zetu nyingi itapungua. Mara nyingi mama huwa anapigwa na mume wake sababu ameenda kuitisha kiberiti ama chakula ya watoto. Unapata kama case nyingine, unapata kuna mwenye ameitisha tu kwamba oh, hakuna chakula, na huyu mwanaume anaona unaniitisha namna gani? Yani ana feel, anatafuta attitude on jinsi mama ameitisha hiyo chakula, so inaleta vita. Lakini mama akiwa na pesa yake, unapata mara nyingi ni rahisi aweze kupika chakula na mume wake pia atakula kwa hiyo chakula. Lakini kama hana, mama anakuwa na uchungu ya watoto wake kulala njaa. So inafanya atakapoitisha hii chakula kwa mume wake na anakwazwa. So atakapokwazwa inamaanisha kwamba vita itatokea pale na hii nyumba itasambaratika. But wakati mama ako na pesa, ndoa husimama. So haja yangu kubwa ni kufungua kina mama, aidha waingie kwa biashara ama waingie kwa agribusiness, because mashamba zetu ni mingi. Unapata wanaume wako na shamba ambazo hawazitumii.
Yes.
So mama akiweza kuelewana na mume wake kwamba nipatie hata kama ni nusu eka, hapana kupatiwa kwamba isome jina lake, but yani aweze kufanyia kazi, afanyie kazi kwa shamba ili aweze kutoa mazao na aweze kufanya kwa biashara na kukuwe na chakula na kukuwe na pesa nyumbani. Because saizi ukiangalia uzuri, bei ya mahindi imeanza kuenda juu. Wamama wengi mahindi zao waliuza. So bei ndio hii inaanza kuenda juu because mahindi nyingi inaharibika shambani saizi sababu ya jua, kiangazi kinaanza kuingia. So mahindi bei inaanza kupanda, na ukitazama kwamba wamama wengi wameuza at a wrong time. But you see, nikiweka sales representatives kutokea kwa ofisi ya mama county, ni waweke kwamba waweze kuhakikisha kwamba kama kuna mahindi ziweze kuchukuliwa at the right time, preserved and sold for kina mama. Tuwe na kitu kama cooperative ambayo inaweza kugather hii sacco iweze kugather mahindi yetu tumevuna, kama ni mboga tumevuna, sales representatives hao waweze kusaidia kina mama, mboga mumevuna, mko na sutsa ya kutosha, iende kwa soko at the right time, bei iwarudie, so that to make sure activities za kuhusisha kina mama waweze kufanya kazi zao. Mama wengi hawaweki kuku, hawafugi ng'ombe, because at the end of the day nitaweka ng'ombe, maziwa itaenda wapi? Nani atanunua? So haja yangu kubwa ambayo nitafanya kama mama county, the main thing that haifanyiki, nitaenda kutafuta soko. Nitafute soko, nirudi ni mobilize watu wafanye kazi kwa ground. Lakini mara nyingi unapata tuna mobilize watu wafanye kwa ground na hakuna soko. So hiyo shughuli yako yote inaweza kukwama because Hata mimi ni mfugaji wa kuku, nafanya poultry business. Na hawa kuku mara nyingi wenzangu wanashindwa kuendelea kwa sababu gani? Wanakosa soko. So we need a plant, complete plant. Watu wakishafuga hawa kuku wa nyama, ukimaliza waweze kufanya nini? Kupata soko. Wana process kabisa, value addition, zinatoka zinaenda. Hata kama ni export. Tutafute jinsi ya kuweza kutengeneza standards za kuku wanatengenezwa kiasi kwamba mpaka market iko tayari. Ukimaliza kuku wako wamefika mature age, pitisha kabisa kabisa kabisa, zikipakejiwa zikienda. Na pesa mkulima anapata. But up to now, Mama County Elsie Muhanda amefanya kazi yake. Sitataka kuchambua ndani. Mimi sio mama wa kuvuta mama chini. Mpaka saizi Elsie amefanya kazi yake. Woman rep wetu wa kwanza Rachel Ameso alifanya kazi yake. Saizi ni wakati wa Mama Jackie Okanya. Niweze kuleta kina mama kutoka kwa level ambao hawa mama wawili walitufikisha, niweze kuchukua kina mama niwapeleke kwa level tofauti. So haja yangu kubwa, kipao changu mbele, being a trainer, I will nitaingia kwa ground, ni wa train, nibadilishe mindset ya mbeho, nibadilishe mindset kwamba lazima baba ndiye alete chakula nyumbani na nilete mama ajisimamie na alinde ndoa yake.
Wamama wajisimamie.
Because mama asipolinda ndoa yake, watoto ndio wataumia. So haja yangu kubwa, mindset change na kuweza kuimarisha ndoa zisimame, kina baba waheshimiwe na kina baba waweze kusaidia mama asimame.
Mtazamaji, ninaye hapa Mama Jackie Okanya ambaye ni mwaniaji wa kiti cha uwakilishi kina mama katika kaunti ya Kakamega, na moja kubwa ambalo anasema kwamba atalishughulikia pindi tu baada ya kula kiapo ni kuona kwamba mama katika kaunti ya Kakamega hafanyi tu biashara tu, nimefungua biashara, niko na kiosk, ati wewe sijui niko na kuku nimepanda sijui ni haiishii pale. Anasema kwamba lazima ahakikishe katika biashara yako kuna faida ambayo unaipata wewe, na katika kilimo biashara yako pia ni kwamba kuna soko ambayo inakuwa tayari kwa ajili yako. Anasema wewe mama wa kaunti ya Kakamega unahitaji biashara ambayo unaweza ukatoa ushuhuda kwamba hii inakuweka katika kiwango fulani cha kuweza kulisha na kukidhi mahitaji ya familia yako. Labda Mama Jackie, kama kuna lingine baada ya hili la biashara ambalo unapanga kumsaidia mkazi, labda ni mama katika kaunti ya Kakamega after this of biashara.
Pia nitashughulika na gender based violence to make sure kuna rescue center Kakamega, ambapo wale ambao tayari their homes are not safe places waende pale waweze kuwa rehabilitated, warudi kwa society wakae. Na katika hii rehabilitation sio kukutoa kwa ndoa yako. Ukishakuwa rehabilitated unakuwa na counseling center, uweze kukuwa counseled kama mama, ni vipi utaendeza jamii yako bora. Utakubaliana na mimi saizi, ndoa za saizi zinavunjika mapema, sio kama ndoa za kina mama zetu. So hizi ndoa zinavunjika mapema kwa sababu the way society ilikuwa pale kitambo, kufunua akili ya mama kulinda familia yake, sivyo hivyo iko saizi. Saizi unapata iko there's a lot of laxity. So haja yangu kubwa itakuwa, because tukishakuwa na jamii, nyumba ama ndoa ambazo zimesimama, the community is done. Lakini tunapoteza wakati familia zetu hazijasimama. Hata ufanye nini kama kiongozi hautafaulu. So jambo langu la pili baada ya kilimo biashara na kupata soko za mazao za watu wangu wa Kakamega, because kumbuka si mama peke yake. Women Rep Kiti inasimamia kina mama, vijana, disabled na hata kina baba, because pia kina baba watapiga kura.
Kweli.
So kuna wale kina baba ambao wangependa kuchampion mambo ya kusimamisha kina mama, hao pia watahusika kwa hili shughuli. So that tuweze kurecruit men for women, he for she. Hii itakuwa kitu ambacho nitakichampion sana kwa Kakamega County, kwamba kina baba wakuwe safe na kina mama, wasitu doubt, because unapata mara nyingi kitu kinafanya kina baba hawasupport kina mama ni hiyo doubt.
Yeah.
So haja yangu kubwa itakuwa kupeleka kina baba kwa seminars mingi, nitawapeleka kwa mindset change, wajue kwamba mama ni huyo dada yako, mama ni huyo mtoto wako wa kike, mama ni huyo mama yako. So do you trust hawa? If you trust these ones, huyo mama ndio huyo mke wako, huyo mama ndio huyo mtoto wa jirani yako. So first of all, the second thing nimesema itakuwa ni mindset change, kuhakikisha kwamba kina baba imani yao inarudi kwa kina mama, warudishe imani.
Because there's that fear kwamba empowering a woman is kind of you are fighting the man.
You're fighting the man, forgetting that this man is a husband. Kwa hivyo nikiempower bibi yako, si nimekusaidia? Nikiempower mtoto wako, nimekusaidia. Nikiempower mama yako, nimekusaidia. So tutoe hiyo dhana kwamba Kama mama ni mama ya jirani, huyo si mama, huyo ni adui. Akiwa tu dada yako, akiwa tu mke wako, akiwa hao ndio akiwa mke hawataki.
Kabisa.
Mama wanaamini kwamba yule ambaye ni wa maana ni mama ambaye ni dada, ni mtoto wake, mama yake, dada yake. Akifika akuwe bibi, unapata. So nataka nitoe hiyo mindset change, turudishe trust in families. Kitambo ungeona mwanaume angeweka mali yake yote kwa mke wake na asiwe na wasiwasi.
Kweli.
Lakini saa hizi hawafanyi hivyo. Kwa sababu gani? Trust imeondoka. So nataka turudishe trust kwa our family units ziweze kuamini mama. Cha tatu, nitarudi kwa makanisa. Nitaambia makanisa, viongozi wa makanisa, mapastors, maimams watoke kwa siasa potovu, warudi kwa kutengeneza jamii. Kitambo ulikuwa uko sure, bora umetoa bibi kanisani unajua umefaulu, lakini saa hizi sivyo hivyo. So nataka turudishe, cha tatu kitakuwa our spiritual institutions zirudi kulea jamii kama assignment ambayo waliagizana na Mungu, kwamba huwezi pata kanisa mzuri na familia hakuna. The families ni equivalent to makanisa na misikiti ambazo tutakuwa nazo. So nitafanya kazi na maimams, nitafanya kazi na mashekh, nitafanya kazi na maaskofu na mapasta na mapadri wote, maevangelist wote, tutafanya kazi pamoja. Turudishe uungu kanisani na kwa misikiti yetu. Hata Wahindi tutafanya na wao kazi. Turudishe jamii yetu. Youth akiwa kanisani hakui kwamba huyo ndiye anaweza kuwa mdhuluma wake. Unasikia mara nyingi kuna cases za mapasta, mapadri wamedhulumu watoto wa kike. Makesi za mapasta na mapadri wamechukua wake za wengine. So haja yangu kubwa itakuwa kurudisha that institution irudi to be a godly institution in Kakamega County jinsi Mungu amekusudia. Because ukisema kwamba unatamani uweze kubadilisha na institutions fulani hazija tengeneza their policy documents warudi wa align na kuamsha society, hautaweza kufaulu. So lazima ni work na different stakeholders kuhakikisha kwamba Kakamega County tumeweza kuinuka. Lakini tukibakisha tu kwamba unataka kufanya peke yako kama bingwa, sitaweza. Nitainua hizi institutions na nitoke na mwananchi chini, nikuje pia nichukue the disabled group. The disability group pia imeachwa nyuma, niweze kutembea na wao, nijue mahitaji yao kubwa, nitawasaidia namna gani. Kama ni kuwapatia wheelchairs, hizi vitu za kuwa enable waweze kusonga, itawasaidia waweze kusonga na waingie kwa maisha yao ya kawaida, hiyo ni pia tutafanya. Ikiwa tukiwapatia pengine kama ni grants zitaweza kuwasaidia warudi wajumuike kwa jamii kama kawaida, itakuwa ni sawa, because hao wako enabled differently. They are disabled, yes, but they are enabled differently. There's something they can do kuchangia kwa society. So hizo vipengele zangu nne ndizo nataka nifanye tofauti kama Mama County Kakamega 2027, na nihakikishe kwamba Kakamega haitabaki mahali nitaipata, kwa sababu kumbuka nimetoka ku appreciate wenzangu ambao wameanza mbele yangu, Mama Rachel Ameso na Mama Elsie Mhanda. Wamefanya yao, wakati ni wa mama msichana wa Mumias aweze kubadilisha Kakamega County.
Zungumzia mtoto msichana wa kaunti ya Kakamega. Wengine utapata kwamba kwa sababu ya changamoto za siku zao inabidi labda wafanye urafiki na wahudumu wa bodaboda, watu wengine community fulani, na mtoto msichana unapata kwamba amejiweka katika hatari fulani. Mambo yakifanyika tunaanza kumlaumu, wewe tulijua hautasoma nini nini, bila kufahamu kwamba alikosa pesa hizo shilingi 50 za kununua sodo. Unampangia nini? Na pia mtoto wa mvulana naye asione kwamba wewe unapendelea tu wasichana.
Mtoto mvulana nitashughulika naye. Hata vile nimekuwa as an MCA, nikienda mentorship nilikuwa nabeba sabuni za watoto wa kiume, because hata kama hawatumii sodo wanafua nguo zao. So ni hao nilikuwa nabeba sabuni, nikipatia watoto wasichana sanitary towels na sabuni, ningepatia vijana sabuni, because pia mtoto wa kiume anashangaa, yani ukimnunulia innerwear walikuwa wanakuwa mocked. So you give them soap, alafu wenyewe waende wajipange. But wale ambao wako tayari kununuliwa those innerwears na panties, wakati tunanunulia girls, we proceed. But wale tukiwauliza, because it's again ni need based analysis. Ukiuliza kwa darasa, unauliza their class representative kwamba tukileta innerwears mko sawa? Hapana mama, usituletee innerwears, tuletee sabuni. So unapeleka sabuni kiwango ambacho ungenunulia innerwears. So najaribu kusema nini? Narudi kwa malezi. Jambo ambalo pia nitafanya ni kuhakikisha kwamba kina mama wamejua roli yao ya kulea mtoto, na tu si mtoto msichana, mtoto wa kiume pia. Mtoto wa kiume aambiwe mtoto wa kike sio toy, mtoto wa kike ni kama dada yake. Na tujue kwamba kwa hii environment, kwa hii village, Hakuna vile utaanza kulala na mtoto wa hii village, sisi ni jamii moja. Hiyo itasaidia kuprotect. Unaona? Lakini kama utawacha mama akuwe free, mtoto wake ako free, anarudi nyumbani saa 1 na haulizi mahali anatoka, mama unafeli. Lazima mama aweke nidhamu kwa watoto. Rules. Hizo rules saizi hakuna. Ili mtoto msichana asiseme nimeenda kulala na mtu wa bodaboda ama mtu fulani sababu nilikuwa natafuta sodo. That is very lame. Sababu inamaanisha huyu mtoto haujamwekea values. Na value ya kwanza ni kwamba nisiuze mwili yangu ili nipate chakula. Those are values. Meaning there's an alternative way. Naweza enda nikaokota, nikalima. It is still work.
Yeah.
So hii kujipeana mwili it is too, too cheap. Yani ni ya chini zaidi kwa mtoto msichana. Ndio ulitaka sodo, but choice ambayo ulichagua kwamba niuze mwili nipate ni choice ya chini sana. Inaonyesha kwamba haujaambiwa alternative. Tunaelewana? So ni kazi ya mama kuambia mtoto wa kike kujiuza mwili is the lowest. Yani umejishusha kama msichana. Sababu hiyo ni value yenye watu watatafuta kwa wewe na wewe umeamua ndio umeweka kwa meza. Ni makosa kwa mtoto wa kike. So yangu itakuwa kuambia kina mama kutunza heritage yetu ya kike. Jinsi kitambo ilikuwa kuolewa as a virgin, ilikuwa ni jambo la maana kwa mtoto wa kike. Turudishe hayo mawazo kwa mtoto wa kike. So ikiwa natakana niolewe as a virgin, sanitary towel itakuwaje sababu ya mimi kwenda kujiuza? Na utajiuza mara ngapi? Kila mwezi inamaanisha utakuwa unajiuza upate sanitary towel. Unaona vile haiwezi, inamaanisha kama ulikuwa na mmoja Januari, inamaanisha kwa mwaka utakuwa na watu 12.
Tofauti.
Unapata? So lazima uletee huyu mtoto wazo. Je, umeambiwa, umesema kwamba ilibidi ulale huku ndio upate sanitary towels. So uko na maisha lifespan, ndio mama waache pengine kwenda heri depending na system ya mwanamke pengine mpaka 50 years. So utalala na watu wangapi? You see? So hayo ni maswali unauliza mtoto wa kike, na hata shuleni tuko na life skills ziletwe kwamba mtoto wa kike aweze kujiuliza maswali kama hayo. Ni nini unataka? Dignity, heshima yako ya mtoto wa kike kwanza. Na utapata hizi teenage pregnancies hazitakuwa kwa sababu hiyo kulala ndio apate sodo is not coming as an option. Unaona? Na pia wale ambao ni vijana ambao wamekuwa, because mara nyingi unapata pia ni peer to peer hizi pregnancies, na zingine unapata mtu wa boda amekuja amedhulumu mtoto mdogo. Hawa ambao wanadhulumu hawa watoto, it's supposed to be a mindset change. It is your role. Kitambo ulikuwa kama msichana tukikua, ukisimama tu hata kwa stage na kijana, si lazima baba yako akutoe hapo. Utakapotuona wa fulani mbio.
Mepotea.
Huwezi simama na msichana kwa fence na unaona watu wazima wanapita mbio. And that is why people will hide. Unaona, lakini
Ni watu wazima wanaogopa, wanaona aibu kuliko watoto.
saa hizi ni wazee wanatongoza watoto wadogo. So huyu mtoto mdogo anasema kama ule mbaba anaweza kuja kuchukua mtoto mdogo na mimi. Sawa sawa. So inafaa ikuwe ashamed, inafaa ikuwe ikemewe kwamba wakati wazee wanakuja kuchukua watoto wadogo, wacha iongelewe na ikejeliwe kiasi kwamba mwanaume kama huyo hata fit kwa society. Unapata boss anakuja kulala na juniors na staffs wake, wacha anyimwe nafasi ya kusimama kwa hiyo society. Wacha kelele ipigwe na iangazwe. Kina mama waache kuficha waume wao ambao wanalala na watoto wadogo. Let it be exposed. Let it be, wacha ikuwe ni jambo kila mtu anaongelea mpaka huyo mzee atawacha hiyo tabia. Lakini unapata kwamba kina mama wanaficha waume wao ambao wanadhulumu watoto wadogo.
Sikia mwingine tumemalizia nyumbani.
Ati hiyo ni kesi tusiongelee, ati ni mume wangu nitamwaibisha.
Hiyo maneno, wacha
Mwaibishe awache. Mwaibishe awache. Lakini unapata kina mama hao ndio enablers. Kina mama wana enable waume wao. Sasa ni mume wangu nitafanya nini? Mu expose. Let it be spoken about. Wacha iongelewe hadi kwamba huyu mwanaume awache hii tabia, kwa sababu heri aumize huyu mmoja na iongelewe awache kuliko afichwe aumize 10, aharibu watoto 10. Unaona? So mimi naambia kina mama tutoke pale pa kuaibika.
Yule ambaye anaaibisha ni huyu mwanaume ambaye unamficha. Na kwa Kiluo wanasema ufisanga amalwale mariro karibula. So wacha kuficha tabia mbaya za mume wako, zifunue, ziongelewe, arekebike.
Right. Tunapoendelea, tunapokaribia kumaliza, tuko na mwaniaji uwakilishi wanawake ama kina mama katika kaunti ya Kakamega, Bi Jackie Okanya, na ameweza kutuelezea hili ambalo nalikumbuka kama jina langu hili la biashara sana, manake wengine tunaingia katika biashara, si mimi pia nifungue biashara, si mimi pia nianze kuuza hapa mandazi, alafu mwisho baada ya mwezi mmoja tunaachana naye. Story inakuwa kwamba aliwahi fungua biashara ya mandazi, aliwahi kuwa na kuku, na story yetu inakuwa mbaya sana. Masuala haya ya unyanyasaji wa kijinsia ni jambo ambalo ataweza kuliangazia, alafu pia na vitengo vyetu vya kidini. Anasema kwamba pia tukishika mkono vitengo vyetu vya kidini vitatusaidia sana kuhakikisha kwamba tuna maadili. Maanake pia si mambo tu ya mtu kuwa na pesa. Ukiwa na pesa na hauna maadili bado tunakuwa na umaskini, lakini hata ukiwa hauna pesa na una maadili inaweza kawa pia inafungua milango mingine. Mama Jackie, naangalia listi ya wale ambao najua kwamba mama umetangaza kwamba anataka women rep Kakamega County. Naona ni warembo pia karibu age yako. Mwanzo utalizungumzia mbona kwamba ni hiyo age na labda uko tayari kumenyana, maanake ingekuwa labda ni wamewazidi kwa miaka fulani ningesema au mtawakimbiza, lakini inavyoonekana ni kwamba mmejitokeza watu ambao mko katika age group ama gap fulani ambao mko tayari kuweza kuona kwamba Kakamega County inapelekwa kiwango fulani. Unalizungumziaje hilo na uko tayari kukabiliana nao?
Labda niseme miaka yangu, sababu labda unajua ukiokoka unakuwa polished. Mimi sio Gen Z. Mimi ni mama na my firstborn ako 26 years old. So hawa ambao wanakuja wengi wao nitawaita kwa rika pengine ya watoto wangu hivyo, lakini sio rika zangu. So wale wanakuja mimi nitawamentor na ni vizuri wajitokeze because anytime mama ama niseme mtu wa kike anatoka kujaribu kufanya kitu, kuna kitu fulani kinafanyika ndani mwake, the daring, hiyo spirit anatoka pale pa uoga, anasonga kwa hatua nyingine. So wote nitawa encourage na mwishowe najua tutashikana na watanisaidia.
All right.
I'm convinced. So wakati itafika hapo mahali hakuna yule atabaki bure. Nita make sure wale wote ambao watanisaidia they will be placed. Kuna nominations, kuna makazi kwa county, kuna kazi kwa ofisi za MPs, kuna kazi kwa ofisi za MCAs. Hao wote ambao watafanya na mimi kazi, they will be placed. So haja yangu ni kwamba wacha wote wa mobilize support zao from their different areas. When the right time comes, tutaelewana na watanisupport na tutaweza kubadilisha Kakamega because wote najua wako na maono. Siwezi kuassume kwamba hakuna kile wanaona. Kuna maono. There is something they want done. Na tutashikanisha ndoto zetu pamoja tuweze kutoka na msukumo mmoja kwamba mama ni Jackie Okanya na mama ni yule ambaye atabadilisha Kakamega County.
Kakamega County iko na sub counties 12 na ukiangalia kutokea kwa women rep, kutokea kwa governor, uongozi umekuwa sehemu ya chini ya Kakamega. Labda watu wa Kakamega upande wa juu wanaweza wakahisi yani ni uongozi itakuwa inaenda huko chini. Utawahusisha vipi katika uongozi wako ili isiyo katika akili zao kwamba kwani uongozi uko tu chini peke yao?
Kwa uongozi wangu ambao nitakuwa na nikiingia county, nita make sure nimefanya kazi na governor. Na sasa sijui kama hapa ni saa ya kusema yule ambaye ninafanya naye, sababu mimi nafanya kazi na governor Barasa. So I will work with the governor na ni make sure kwamba systems zinaingia, kwa sababu resources za mama county si mingi kama za governor. So for as much as niko na zangu na nishikane na zile za governor, tukuwe na network synergy. What leaders wanakosa ni synergy. Hao wameweka kwamba kazi yako ni kutaka kupiga fulani. Unaona, hiyo sio agenda.
So tuna waste time nyingi tukipigana.
Tuna waste time tukipigana na tuna waste time kuanza kusema ati fulani ni one term. Hakuna nafasi ya one term. Kama kiti iko na two term, apewe two term, amalize agenda atoke.
Yeah.
Unaona? Lakini nafasi ya kuanza kurehearse na one term na we will not do that. We will give, because ile muda unatumia kutrain mtu ni muda mwingi sana.
Sana.
Huyu asha train, sasa wacha amalize ile ametrain tuone. Unaona? So mimi nitashikana na Governor Barasa for this case. Tuweze kufanya kazi ya Kakamega County na tuhakikishe kwamba all the 12 constituencies ziko represented vizuri, all the 60 wards vizuri, all the villages vizuri. Kwa sababu gani?
For business, na tukishaweka sales representatives kwenda kutafuta biashara kule chini, itamaanisha ni kila mtu. So through my office resources zangu to team up na resources za governor, because yeye ako na microfinance, ako na a few other things. After nimemaliza kutrain, because I'm a trainer, I'm a certified trainer, sitabaki tu women rep, I will ensure. Juzi nimekuwa nina train kwa Nyota Training hii ambayo ministry ya Oparanya ya cooperatives through MSEA wamekuwa wanafanya, niliingia nimetrain Nyota as a certified trainer kuweza ku make sure that the TOTs, the trainers of trainers, that's what I was doing, ku make sure kwamba the quality and the modules zimefika kwa mwananchi wa kawaida.
Ya vijana hii.
That is what I will do for Kakamega County. We will do it and I will nitashirikiana na Governor Barasa kabla hii muda wake uishe, hizi miaka 2 ambazo zimebaki, I will go to see Governor Barasa na nimwambie nipatie nafasi tuanze hii Nyota sasa yetu ya Kakamega County ili watu waanze kuamka. By the time ninaingia 2027 ni kuteremka tu. So it is something that you can start now because the leaders are in place. Pia nitaongea na Mama Elsie kabla atoke, hiyo docket yake anipatie kitengo kidogo niweze kutumia nafasi yake nianze ku mobilize wamama, sababu Nyota inachukua youth from 18 to 29. Mimi nami nataka kila mtu, kila mama, kila baba ambaye anataka kujifunza kuingia kwa biashara aweze kuingia na aamke. Lakini tukisema kwamba tunataka tu kukaa na kuanza kupigana vita, hapana, tutaweza. But tukishikana, synergy will bring results for us. Mambo ya kusema kwamba oh fulani nini, hapana, that is waste of time. Let us focus. Na nitahakikisha kwamba kila kiongozi ambaye ako kule chini mashinani anahusika. We will tap on those. Kuna wale councillors walikuwa kitambo wameachwa wanapotelea huko. Those are leaders.
Kweli.
Kuna MCAs ambao walifanya kazi in 2020, the pioneers. Nitawaingisha kwa system. Wale ambao wametoka last house nitawaingisha kwa system, na wale ambao wanaenda because an MCA 85% huwa inaenda nyumbani, 15% ndio huwa wanarudi kwa kila assembly. So wale 85 ambao wanaenda nyumbani kwa hii team, I will work with them. Wa make sure kwamba ma trainings ambazo walipata kwa kichwa yao tunarudisha kwa mwananchi wa kawaida aweze kufaidika, because sisi wote ni viongozi. Hakuna kiongozi ambaye ati amechaguliwa na yule ambaye ameanguka. Wote at some point they are leaders. So nita make sure nimetumia knowledge yao kuamsha mkaazi wa Kakamega County na umaskini ikae mbali, because hiyo ndio vita kubwa, kupigana na umaskini, ujinga na ugonjwa.
Mtazamaji, maneno mazuri sana, manake napenda anaposema Mama Okanya kwamba hakuna faida ya kukanyagana katika kuona kwamba tunakuwa na heshima katika jamii. Ni kweli wakati mwingi tumeona wanasiasa wanarushiana maneno, mwaka tu baada tunapomaliza uchaguzi wanaanza maneno na kupigana, unashindwa maendeleo tutayapata lini? Lakini anasema kwamba ni wakati mzuri sana wa kuweza kushikana mkono, kuunganisha hizi sekta zote ili kwamba mpiga kura mwisho wa miaka 5 aseme kwamba yes, tulikuwa na huyu kiongozi aliweza kufanya hiki. Mama Jackie, napenda kwamba ukitazama hii kamera kwa lugha, kama utakuwa sawa kuzungumza lugha Ingo ama Kiswahili ama Kiingereza, whichever language, uzungumze na mtazamaji au your voter, na uweze kumpa nafasi kwamba akikuona wewe, malabu ulikuwa unawaambia mlanzi virira kweli, wakasema hawatakusahau. Sasa zungumza na yeye.
Watanisahau. Mkazi wa Kakamega, huyu amekuwa Mama Jackie Okanya, msichana wa Mumias. Huyu ni msichana Mwanga. Na huyu mama, sababu tunatoka kwa jamii ya mfalme na Bongo, tuko na ufalme tayari, na hii ufalme tungetaka tuiambukize kila mahali Kakamega County, na tulete hii leadership ikuwe felt kwa ground. Sababu leadership ikibaki tu juu, mara nyingi mwananchi wa kawaida huwa anaumia wakati viongozi wanapigana. Mimi uongozi wangu hautakuwa wa vita, utakuwa uongozi ambao uko focused kwa mwananchi wa kawaida aweze kupigana na ugonjwa, aweze kupigana na umaskini na ujinga. So hiyo ndio itakuwa haja yangu kubwa. So kile mtapata kwa Mama Jackie ni upendo ambao mama analeta na kuweza kuunganisha viongozi tuweze kufanya kazi pamoja. Ninaomba msinisahau, hiyo ndio imekuwa msukumo wangu kila mara nikitembea. Na pia niwaambie kwamba muendelee kutazama Amaica TV, sababu ninajua hapa mnapata yale yote ambayo itaweza kuwabadilisha. Ni mimi Jackie Okanya, mama yenu, na ninawapenda sana. Asante.
Asante. Hivyo ndivyo tunavyomaliza kwenye Amaica TV Live, na kwamba ameomba kwa unyenyekevu. Nimefuatilia tangu tulipoanza, anazungumza kwa upendo mwingi sana, anazungumza kwa akijali maslahi sana yako ewe mpiga kura kaunti ya Kakamega, na hata ukiwa mwanasiasa, yani kundi lote zima kaunti ya Kakamega, ana lengo kwamba aweze kulibeba katika kapu moja la kufaulu, la kufanikiwa, la kuweza kushinda. 2027 Tutakuwa pamoja ili kwamba tuweze kuangalia kwenye hiyo karatasi ili tuone kwamba anapata nafasi hiyo. Kwa muda huu asante sana, tutaweza kukutana tena katika discussion kama hii, mostly tukiangazia Western politics na viongozi ambao tuko nao katika Amaica TV, Amaica Radio, Amaica Entertainment. Fuatilia kwenye mitandao yetu utaweza kuipata pale. Mimi ni Nelson Songa, kwaheri kwa sasa.